Ukihamia kwa upande mwingine, magonjwa kama ya gonorhea, kisonono ambayo mara nyingi ina athiri wanaume hata kuliko wanawake, kwa sababu sisi wanaume katika eneo letu la ume ni kwamba ile njia inayopitisha mkojo na yenyewe ni ndogo. Kwa hiyo wakiingia wadudu pia kinachofanyika kwamba huwa wanakula ile njia, wakila ile njia huwa inapona kwa makovu makubwa sana. Nafikiri nimeshawahi kuona kuna baadhi ya watu wanatoga masikio alafu linavimba lote linapona. Kwa hiyo fikiria sasa kwenye mirija tubes au kwenye njia ya mkojo wa mwanaume ndio kinachotokea kile. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwanaume ikimtokea hivyo anaweza akapata changamoto kubwa ya uzazi, kwa maana sisi wanaume maeneo yetu ya uzazi sio mengi kama ya wanawake. Sisi tuna eneo la uzalisho wa mbegu, homoni na njia ya mbegu. Lakini sasa hiyo njia ya mbegu ikileta changamoto kubwa kiasi hicho ni kwamba mwanaume anaweza akawa anaonekana kama anatoa mbegu, kwa sababu kile kinachotoka kwa wanaume mara nyingi, na wanaume wasikilize vizuri, kile kinachotoka ni vibebea mbegu. Vibebea mbegu kwa maana ya kwamba huwa tuna tezi kubwa mbili ambazo huwa zinatengeneza majimaji ambayo yanabeba mbegu, yanalisha mbegu na yanasafirisha mbegu.
Mbegu ya.
Hizo tezi ni kuna moja inaitwa corpus gland, nyingine ni prostate gland, tezi dume.
Yeah.
Sasa unaweza kukuta kwamba kama mkwamo wa huo mrija wa kuleta mbegu umetokea chini, mwanaume anaweza akatoa kile kinachoonekana kwa macho, lakini brother, ukikiingiza maabara kitu kinasoma zero. Kinasoma zero kwa sababu zile mbegu kule zinakotoka hazifiki nje, zimezuiliwa na makovu. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaona mzee anaanza, mimi sina shida bwana, mzigo huo hapo, mama hujaona mzigo? Kumbe ule mzigo mwanangu ni zero.
Hamna kitu.
Au bahati mbaya unapita kidogo utakuta kuna milioni 2, milioni ngapi, wakati mzee mzigo unaotakiwa ushushwe pale mimba ishike ni milioni 15 kwa mwezi moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaweza zikajitokeza, na magonjwa mengi kama haya asilimia kubwa yanapatikana wakati wa ujana, kwa sababu ili itokee hivyo mtu anaweza akapona kabisa, kumbe uponaji wake alichelewa, umepona kwa makovu. Kwa hiyo mtu atapona, lakini baada ya miaka 7, 10, 15, ambao ukimpigia mfano mtu yuko sekondari, baada ya miaka 10 ndo atakuwa anataka mtoto, aidha mwanaume au mwanamke. Sasa hayo mambo ndo yanajitokeza, mtu anaweza kujihoji, he, imekuwaje, imekuwaje?
Kumbe ilikuwa
Kumbe muda huu wa ujana, siku hizi unajua tena vijana hata wa shule ya msingi wameanza mapema, nafikiri mnaelewa. Kwa hiyo shule ya msingi wale 6 la 7, sekondari wote na wa vyuo ni watu ambao wanahitaji kuwa makini kwa ajili ya kuweka uzazi wao wa afya uwe mzuri baadaye.